الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين أما بعد أيها الأحبة الكرام. Kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallama kwenye halaka yetu ya 31. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie kwa haya ambayo kwamba tunakumbushana mara kwa mara, hakika yake ni mwezi jalla jalaluhu. Amma aslu hadithina alyawm fa'inda al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha yagharu wa ghayratu Allahi an ya'tiya al-mu'minu ma harrama alayhi au kama qala alayhi afdalu salati wa azka at-taslim. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, tunakutana tena katika halaka yetu ya 31 kwenye kipindi chetu cha dakika mbili peke yake tuishi na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie kwa haya mawili matatu tunayokumbushana mara kwa mara, hakika yake ni muweza jalla jalaluhu. Ikiwa asli ya hadithi yetu iko kwa Bukhari na Muslim kutokamana na mapokezi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yagharu, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona wivu na anapatikaniwa na wivu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, lakini wivu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama wivu wetu? La, abadan, ala ma yaliqu bijalalihi subhana, haufanani na wivu wetu kwa sababu laysa kamithlihi shay. Lakini tuaminini ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona wivu. Lakini wivu wa Mwenyezi Mungu unakuja kwa njia gani? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ghiratullahi, na wivu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuja wakati ambao an yatiya almu'minu ma harrama alayhi, wakati Muislamu anapoivuka mipaka ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akamkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kuenda kinyume na maagizo yake Subhanahu wa Ta'ala, wakati huo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona wivu. Kwa nini mja wangu huyo anaivuka mipaka yangu? Kwa nini mja wangu huyu nimemuumba kwa lengo fulani la ibada, yeye awe ataivuka mipaka yangu na kuniasi? Wivu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wakati mja anapomkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde kutokana na suala zima la maasi, hakika yake ni mweza jalla jalaluhu. Mwisho kabisa Allah asema, waman yata'adda hudud Allahi faqad dhalama nafsa, yoyote mwenye kuivuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika ameidhulumu nafsi yake. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.